Term si one term. Huyu Arati ni msaliti wa jamii yenu. Saa ile kiongozi wenu anatengeneza njia ya vile anaweza kuwa mtu mkubwa katika Jamhuri ya Kenya. Huyu Arati anachukua pesa kwa Kasongo kupiga yeye nyumbani. Huyu kijana msaidie Matiang'i na msaidie jamii yenu aende nyumbani ya kuwe one term. Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term? Unajua huyo kijana amepewa pesa na Kasongo, amefura kichwa. Amefura kichwa. Juzi mwezi 5 iliyopita, Fred Matiang'i amenialika hapa nikuje nitembee kwa my cousins. Huyu msemaji Bonoko anasema ati Riggy G asikuje Kisii. Hapa ni kwake, ni kwa mama yake. Yeye anaongea kama nani? Nimefika sijafika? Atadu, atadu. Unajua huyu William Ruto alitaka kunifungia mlimani nisionane na my cousin. Anasema ati mimi ni mkabila na kaanga kwetu. Tukichagua yeye president, alikuwa anaitwa Kamau. Alikuwa anaitwa Kamau. Si yeye ni Kipchirchir? Mbona anasema sisi ni wakabila? Sisi William Ruto tunaweza fanya vile tunataka na kura zetu. Tulikupatia kura ukatusaliti ukatupiga teke. Sisi naweza ongea na watu wetu tuamue tumpatie Matiang'i, utadu. Harambee! Harambee! Si iko namna hiyo? Si tunaweza pia kasirika tupatie Kalonzo? Atadu. Tukisema our sister Martha Karua aendelee atafanya nini? Yeye anamezea kura ya mlima mate. William Ruto, hii kura ilikuwa yako ukawacha. Usahau na usahau kabisa, hutapata hiyo kura tena. Harambee! Alikuwa anasema ati mimi sitoki mlimani. Sasa mimi nauliza watu ya Nyamache, hapa ni Kirinyaga? Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Meru? Hapa ni Kiambu? Hapa ni Nyeri? Hapa ni kaunti gani? Mumekaribisha Riggy G? Wangapi wamekaribisha Riggy G? Harambee! Mimi nataka nikiwa hapa Bobasi nitoe shukurani kwa watu ya Bobasi kwa kumchagua Innocent Ombiri, kiongozi ako na msimamo. Siku mimi nilikuwa natolewa ofisi, kila mjumbe aliitwa akapewa milioni 10 anifukuze. Huyu mwanaume akasema hawezi fukuza mtu hana makosa, akasema yeye sijamkosea. Huyu ndio Mkisii peke yake alisema hawezi hongwa, yeye ni Mkristo, ni Mkatoliki, hawezi umiza na kumdhulumu mwenzake ambaye hajamkosea. Asaidiwe asisaidiwe? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Mwisho ndio nimalize. Mwisho ndio nimalize. Huyu kiongozi Fred Matiang'i, si ndio kiongozi wenu sasa? Mumempatia ruhusa atembee na sisi kila pahali. Huyu Kasongo siku alifukuza Machogu kama waziri. Si mnamjua Machogu? Huyo ni mwanaume kamili hapa kwa Abagusii. Alikuwa anatetea nyinyi kwa Ruto na kwa baraza la mawaziri. Ruto akamfukuza ati yeye ni mkabila. Na mimi nikaona haya sana. Huyu ni kiongozi ambaye ni mtu ya kutegemewa. Mimi nikauliza William Ruto, vile umefukuza Machogu wa Kisii, Abagusii wamebaki na nani kwa serikali yako? Nani ataongea juu ya hii jamii ya heshima? Lakini ndio nilijua William Ruto anadharau jamii ya Abagusii sana, mpaka inaniumiza kwa roho, because you are my cousins. Sasa nikamuuliza, hii watu watachungwa na nani? Akasema mimi nimepima, nimeangalia, iko kiongozi ambaye atasimamia Wakisii. Nikamuuliza kiongozi gani? Ile alinijibu, wacha niwachane na hiyo maneno. Nitamuumiza nyinyi roho. Sitaki kuumiza nyinyi roho yenu. Nimwambie? Mimi unajua mtu kuchafua roho ya kazi ni yake ni makosa. Kwa sababu hiyo maneno itaumiza nyinyi roho. Ama nimwambie tu.
Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Kwa sababu ya